Kemia, wakalinganisha na kitabu cha geography, wakalinganisha na kitabu cha mathematics, wakalinganisha na vitabu vya wanafalsafa kadhaa duniani. Lakini kitabu hiki kimeonekana ni kitabu cha pekee, hata kama kuna vitabu vya wanafalsafa vimeandikwa na vimeshtua kwa matamshi watu, lakini hii imeshitua mbingu, imeshitua dunia, imeshitua kuzimu, imetisha sana, imetisha sana. Maneno yake yanaishi milele na milele. Halafu tena kwa neno lake kuna mtu anaponywa, kwa neno lake kuna mtu anabarikiwa, kwa neno lake kuna mtu anapandishwa cheo, kwa neno lake kuna mtu aliyekufa anafufuka, kwa neno lake aliyepoza anatembea mzima. Ni neno la ajabu sana, linabadilisha majambazi, wanaweka silaha chini, wananyanyua mikono juu, wanasema Yesu ni Bwana. Inabadilisha makahaba, wanaweka nguo za kikahaba pembeni na tabia zao, wanavaa gauni nzuri, wanaimba nyimbo za Bwana, wanatukuza Mungu. Ni ajabu sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mungu yupo kwenye maneno hayo. Anaposema na watu wake kwa habari ya maisha haya, watu wanaulizana, watu wanashangaa, mambo haya yakoje na yatakuwaje? Bwana anamwambia Musa, waambie Mungu ana msimamo, hatawaacha watu wake, atawalinda na kuwaongoza katika njia njema, atawaponya na magonjwa yote. Kuna vitu anataka uvifanye, viko vitatu kwenye hiyo mistari muhimu sana, nitafafanua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu anataka uvifanye. Anapofika pointi hii, anawaambia watu waliopoteza matumaini, walioogopa na kutetemeka, wakidhani wako peke yao. Mungu anasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo. Manake nini? Hiyo short mstari huo, manake nini? Maana yake Mungu anajua kwamba watu wakiwa mashahidi kwenye neno lake watakufa, watapotea. Miti ikiwa shahidi itazeeka, itakatika, itaoza. Mungu anasema nazishuhudiza mbingu na nchi mbele yenu hivi leo. Yaani mbingu ziwe shahidi na nchi iwe shahidi ambayo haitaondoka. Mbingu hazitaondoka, zitakuwa shahidi kwa yale ambayo Mungu anasema kwa watu wake. Kwa maana hiyo, mbingu ni shahidi, nchi ni shahidi kwamba Mungu aliyoyasema kwa watu wake atayatimiza. Haleluya, haleluya. Anasema nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Kuna vitu hivyo pale ameweka Mungu uzima na mauti, baraka na laana. Alipojua kwamba mwanadamu